Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai, lakini vile vile ametupa neema mbalimbali tulizo nazo. Nitumie fursa hii vile vile wasalimia wale wote ambao wamekuwa wanafuatilizia haya mazungumzo yetu. Kwa salamu ya Mwenyezi Mungu niseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo ni siku ya Idi, ni siku ambayo ya furaha, ni siku ambayo watu wote wanatakiwa kufurahi. Na katika ukamilifu wa siku ya leo, maelekezo ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kila yule ambaye ana uwezo wa kumudu kununua mnyama kama mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe, basi anatakiwa anunue na achinje na agawe nyama kwa wale watu wenye uwezo mdogo. Makusudio hasa ni kwamba kila familia leo inatakiwa ipate furaha, yani watu washirikiane maana yake katika furaha. Kwa hivyo leo ni siku muhimu sana, ni siku adhimu katika maisha yetu haya ameiweka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa upande wa kijamii, viongozi hutumia fursa hii ya leo, siku ya Idi, kutoa salamu kwa wananchi, lakini vile vile kutoa ujumbe maalum. Na sisi tumeona tutumie fursa hii kutoa ujumbe kwa Watanzania. Kwa hakika ujumbe wetu ni kuhamasisha mshikamano. Sisi tunahamasisha mshikamano hasa katika yale mambo makubwa ya kitaifa. Na ili jambo hili ambalo tunalolizungumza liweze kufahamika vizuri, mimi nimeonelea ni vizuri nirejee tukio la hivi karibuni ambalo ni maarufu, lakini ni vizuri nirejee kwa maana kwamba tuweze kuona kile ambacho tunachokifikisha leo kama ujumbe kwa Watanzania. Tunafahamu kwamba hivi karibuni tuko au hivi sasa tuko katika kipindi cha vuguvugu la kuelekea katika uchaguzi wa viongozi wa kitaifa utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu hapa nchini kwetu Tanzania. Na ilivyo ni kwamba kwa kawaida watu huwa wanajadili na kutoa kipaumbele kwa yale mambo yaliyomo ndani ya kipindi kinachohusika. Kwa hivyo katika kipindi hiki watu wanajadili sana masuala ya uchaguzi, wanapeana fikra na kuangalia namna gani wanaweza wakafanikisha au wakafanikiwa katika jambo hili. Sasa kwa muktadha huo, maimamu nchini Tanzania kupitia asasi yao ya Shura ya Maimamu waliandaa waraka au mwongozo kwa lengo la kutoa fikra zao, kutoa ushauri, mapendekezo, kutoa elimu kwa Watanzania. Mwongozo huu ulipotoka ulipokelewa katika sura tofauti. Wananchi waliujadili kwa kina, walikuwa wanatoa mawazo tofauti juu ya kile kilichomo na ule ujumbe wake. Na kwa kweli mjadala ulikuwa mzuri, kwa sababu mjadala ulifanyika katika namna ambayo ilikuwa ni ya mapenzi, namna ambayo ni ya furaha na amani kwa ujumla. Lakini kwa upande wa serikali, kwa upande wa vyombo vya dola, wao hawakupokea vizuri ule mwongozo. Wasemaji wa serikali wapo, lakini hawakujitokeza katika mjadala ule wa wananchi. Kinyume chake ni kwamba walitumia mamlaka, walituma vyombo vya usalama misikitini na wakawakamata viongozi na kuwaweka mahabusu kwa tuhuma za yale yaliyokuwemo katika ule mwongozo. Sisi tuseme kwamba hatua hii ilikuwa ni hatua ya uonevu wa hali ya juu, na ni hatua ambayo ilikuwa inawanyima wananchi haki ya kupokea maoni, kupokea maelekezo kutoka kwa viongozi wao muhimu wa kijamii na kujadili. Lakini vile vile ilikuwa inaondolea uhuru wa viongozi Kufikisha yale ambayo ni muhimu wayafikishe kwa wafuasi wao, lakini vile vile kuondolea ile hadhi yao kwa kuwaweka mahabusu kwa mambo ambayo kwa kweli hayana msingi wote katika hatua ile ambayo ilikuwa imechukuliwa. Hili ni tukio kubwa katika matukio ambayo yametokea katika swala hili la mchakato wa kwenda kwenye uchaguzi wa 2020 utakaofanyika Oktoba. Ni tukio zito na tukio kubwa ambalo tunapaswa kulizingatia. Lakini niseme kwamba kuna methali inasema kwamba wakati mwingine shari huibeba kheri. Wakati mwingine shari ndani yake inaweza kuwa na kheri. Kheri kubwa ambayo imejitokeza katika swala hili la kukamatwa viongozi katika hatua hii ya kuwaelimisha watu katika swala la uchaguzi wa Oktoba ni ule mshikamano wa kitaifa uliojitokeza katika tukio hili baada ya serikali kuchukua hatua dhidi ya wale viongozi. Kwa kweli viongozi wa dini walisimama pamoja. Mashekh walisimama wakapaza sauti, lakini maaskofu vile vile walisimama vile vile wakapaza sauti kudai uhuru wa maoni, uhuru wa kujieleza, lakini vile vile uhuru kwa wale ambao walikuwa wamewekwa mahabusu. Lakini vile vile asasi za haki za binadamu nazo zilifanya kazi kubwa vile vile. Walitoka wakaandika na wakapaza sauti. Lakini vile vile vyama vya sheria walifanya vikao na hatimaye walikasimu majukumu kwa baadhi ya wenzi wao kwa ajili ya kufungua shtaka Mahakama Kuu, na walipeleka shtaka Mahakama Kuu dhidi ya wale viongozi wa dola ambao walionekana kwamba wanatenda dhulma katika jambo hili. Lakini vile vile wananchi walishikamana, walivaa joho la Utanzania, na kwa kweli kupitia kwenye mitandao ya kijamii na kupitia kwenye majukwaa yao mbalimbali, wananchi wengi sana walizungumza jambo hili na kudai haki za msingi sana katika jambo hili, haki itendeke. Lakini vile vile tuseme vyombo vya habari navyo vilifanya kazi kubwa sana, vilitekeleza majukumu yake ipasavyo kwa kubeba sauti hizi za makundi haya ya kijamii na kuzifikisha katika kila kona ya nchi na kila kona ya dunia. Na hatimaye tarehe 20 sisi ambao tulikuwa tumekamatwa na kuwekwa ndani tuliachiwa na tukawa huru. Sasa sisi tunaamini kwamba haya yaliwezekana kutokana na ule mshikamano uliojitokeza wa kitaifa miongoni mwa makundi mbalimbali ya Watanzania, viongozi wa dini, vyama vya haki za binadamu, wanasheria, wananchi, pamoja na vyama vya siasa. Vyama vya siasa vimezungumza sana katika jambo hili. Viko vile ambavyo walikwenda kuongea na viongozi wa shura, viongozi wa maimamu inbox, lakini kuna wale ambao waliotoka moja kwa moja vyama kama labda Chadema, vyama kama ACT na vinginevyo, walisimama vizuri sana katika swala hili. Kwa hiyo tunaamini kwamba ule mshikamano uliojitokeza wa kitaifa katika swala hili ndio uliobadilisha ule mwelekeo wa vyombo vya dola. Sasa hili ndio jambo kubwa ambalo sisi tunapenda sana lizingatiwe na Watanzania katika tukio hili. Na ndio maana tumeamua kulifanya kwamba ndio ujumbe wetu wa leo. Yaani ujumbe wetu wa leo ni mshikamano kwa Watanzania. Hili jambo limejitokeza kwa ufanisi mkubwa sana katika tukio hili la kukamatwa viongozi katika kuhamasisha au kutoa elimu ya uchaguzi unaokuja Oktoba. Ni jambo kubwa sana na ndilo ambalo sisi tumependa Watanzania waone kwamba ni fundisho kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu amelileta katika tukio hili kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuwashukuru Watanzania kwa ujumla ambao wamejitokeza katika kadhia hii ya watu kunyimwa uhuru katika swala hili kubwa la siasa na uchaguzi ambao unaokuja Oktoba. Tuseme kwamba wamefanya jambo kubwa sana, jambo muhimu sana, na mimi nitumie fursa hii kuwashukuru makundi yote yale ambayo yalishiriki vizuri ipasavyo katika swala hili kubwa la tukio hili lililojitokeza. Kwa hivyo wito wetu mkubwa, au tunaweza kusema kwamba ujumbe wetu wa leo, tunawahamasisha Watanzania. Kwa hiyo tunataraji sana kwamba mshikamano huu uliojitokeza katika hii kadhia, tunataraji kwamba pia ujitokeze katika uchaguzi unaokuja Oktoba, endapo Watanzania watashikana vizuri na wakawa wamoja katika ngazi zao mbalimbali, iwe ni ngazi za vyama.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.